Hiyo ni kazi ya kwanza ambayo ndo imetoka. Lakini kuna kazi zingine ambazo ni bado hazijatoka.
Ni moja kati ya kaswida nzuri sana. Hebu tuambie kwamba nani amekuandikia ama ilikuwaje hadi ikafikia kufika katika hatua ya mwisho kabisa ya kaswida yako hii?
Mwandishi wa kasida ya Tubu ni Hassan Uweisu.
Ndio.
Yeye ndo aloiandika na yeye ndo alotoa sauti, tukaenda studio tukaimba.
Mlifanya lini?
Ni mwaka huu kabla ya Ramadhani, ilikuwa miezi ya nyuma nyuma. Sikumbuki vizuri, wa 3 wa 4 si.
Mimi nimetazama video na nilivyokuona mwenyewe nikaona kama kwenye video mtu mwingine na wewe ni mtu mwingine. Hebu tupe kidogo kipande cha Tubu ila Allah tukusikie.
Mola wetu husamehe makosa ya kila aina. Mola wetu husamehe makosa ya kila namna. Rudi kwa Allah hujachelewa, yemuelewa wa insania. Mola wetu anaelewa hata makosa ya lisania. Tumwa wetu mwenye huruma, mwingi wa mema ametuhusia. Tusiache kutubu kwa Allah kwa kila kosa tulokosea.
Na labda Hawa Gilka ni jina lako mwenyewe, sio? Yaani jina lako, majina yako ni nani?
Mimi naitwa Hawa Leili Saidi.
Ilikuwaje ukaitwa hiyo Gilka? Ilikuja vipi?
Hiyo Gilka imekuja tu ni kama mtu kanipa tu nickname tu.
Maana yake unajua Gilka ni nini? Au mpaka Babdeo waseme.
Amna, yani Gilka kwa sisi huku tunavyoamini kwamba ni sauti.
Ndio.
Lakini Gilka si sauti. Yani hivyo. Kwa mimi Gilka nimepewa ni nickname. Haimaanishi kwamba ni sauti, yani naitwa Hawa Gilka kwa sababu napenda sana labda hiyo Gilka.
Ndio. Ndio. Sawa.
Nimepewa tu ni nickname.
Changamoto hasa ni nini kwa upande wako? Kwamba unaona haya mambo yakiondoka basi mimi naweza nikatimiza ndoto yangu.
Changamoto zipo lakini ndogo ndogo tu za kawaida.
Tukumbushe zipi hizo? Yaani changamoto gani? Tutajie kwa sababu kuna wengine wanakusikiliza sasa hivi nao wanatamani kufika angalau ambapo wewe umefika. Lakini wanataka kujua njia hii ikoje. Kwa hiyo hebu ungetuambia ni changamoto gani hasa ambazo unaona zikiondoka mambo yanaenda yakaenda vizuri zaidi.
Ni bado sio watu wengi ambao wanakuwa wanatusikiliza sisi wasanii wadogo wadogo, wachanga wachanga wa kaswida. Watu wengi wanakuwa wanasikiliza wale ambao washakuwa na majina yao mjini. Hiyo ndio changamoto kubwa sana. Yaani sisi wachanga tunakuwa, yani vile namna tunapopokelewa, tunapokelewa kiudogo pia kama sisi wenyewe tulivyo. Kiuchanga ndio kwanza tunaanza. Kwa hiyo watu wakitupokea na sisi kama wanavyowapokea hao ambao washatutangulia, basi kila mtu atafanya jambo lake vizuri.
Ndio. Wanakusikiliza, wanafikiri wafanye, yani unawapa ujumbe gani?
Mimi nawaomba watu support, wapokee kazi zetu, wazipokee kama wanavyowapokea hao wakubwa wanavyozifanya, na sisi wapokee pia kazi zetu.
Ndio.
Ili mradi hata mtu ambaye yupo nyumbani anatamani na yeye aimbe kaswida, asione mbona fulani kaanza lakini asikiki, naona kila siku zinapigwa kaswida za mtu fulani mtu fulani, mbona yeye zake sizisikii?
Ndio.
Lazima ataona ngumu hii kaswida, siimbi mimi, naachana nazo, tena kuimba mziki.
Ndio. Labda huwa wanafanya kwenye kaswida, huwa naona ili iwe na nguvu wanafanya inaitwaje? Wanafanya collaboration, wanashirikiana. Mwanzo nikuuliza nani hasa unampenda ukasema wote. Basi nakuuliza tena sasa hivi nani hasa ambaye unapenda siku moja muwe kwenye track moja?
Shekhe hapa. Shekhe hapa inshallah. Natamani sana.
Sheikh Muhammad. Mashallah.
Natamani sana niimbe naye siku moja.
Sheikh Muhammad, umesikia hii?
Nimesikia.
Tunafanyaje? Kwa sababu bosi tunaye Babdeo, ilikuwa kidogo sana hili jambo.
Ni jambo zuri kwa sababu ikiwa hiyo ni ndoto, basi hata sisi tuliota hivyo hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo ni lazima tuweze kuthamini ndoto ya mtu.
Ndio.
Na katika kumnyanyua yeye ndio kunyanyuka kwetu sisi. Kwa hiyo hilo kwanza nimtoe wasiwasi, yani hilo alichukulie kwamba ni jambo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu dogo sana hilo, na
Ndio. Inshallah, ndio.
Inshallah.
litakuwa inshallah.
Ndio, na bosi kama nilivyosema yupo na amewasikia.
Na mabosi wamehudhuria, anasikia wakurugenzi.
Yeye ana kiwanda chake cha uzalishaji wa video.
Limepita kabisa.